Salim hapa, Salim the Ribbon kama kawaida. And me and my cameraman tuna face a very big challenge. Tuna face a very big challenge. Ule msee wa ile siku, oh by the guys, hello guys. Mi ni Salim vile nimewambia. So subscribe, like, share, comment. Aim yetu ni kufika 1000 subscribers before hii mwaka ishe. So as I was saying, kuna huyu msee, kuna huyu mtu sijui ni Mkamba, sijui ni Mluya, alikuja akatuvamia akasema sijui hadi sisi si Yesu sijui nini, and tumekuwa na uoga huku, tumekuwa na uoga, yeah, tumekuwa tuna uoga juu hatujui tufanye nini, hatujui, yani tuko confused. So hapa hivi tuko kwa kijiji fulani, you are given an opportunity kujinini, but this is where we sleep. Huwa anatupatia blanketi tuna na mattress juu alituambia there is no space, so akatupatia hapa. By the way, this place unaelewa tu, so huwa tunalala hapa, anatupatia mablanketi, mamattress kidogo kidogo, mattress zenye zimechanuka chanuka, so tunalalanga hapa hivi tunaamuka. And so me and my cameraman tukaamua to shoot like ni hadi sijui nisemeaje, but it's kinda risky. Huyo msee sijui shida ni nini, sijui anatakia nini. Ati anasema, "Oh, we are not Jesus, tuponye ponye watu, sijui oh, sisi ni maconmen, sijui oh." And I'm like, aje tufanye aje? So ile siku ametukimbiza, ametukimbiza, ametukimbiza and we lost him. Tulimpotelea and najua the street sahii, hii area sahii najua si safe, maybe wanatutafuta and I'm pretty sure hawa watu ni wa ni nini, hawa watu ni agent wa Maxwell and hawatatuweza, hawatatuweza, yani they won't. So before tuende far, before tu niendelee kuwapiga story, acha niwasome. Ilikuwa First John chapter 4 verse 8. Yeah, First John chapter 4 verse 8 inaongelea kuhusu love, inaongelea kuhusu love. First John chapter 4 verse 8. First John chapter 4 verse 8. First John chapter 4 verse 8. First John, First John, First John, First John, First John, First John. John, hii John inakuanga hii ni that John. Oh, First John ndio hiyo. So First John chapter 4 verse 8 inasema, whoever does not love does not know God, for God is love. First John chapter 4 verse 8 inasema, whoever does not love does not know God. Mnasikia hiyo vile nawasomea? For God is love. Mwenye apendi mwenzake, mwenye apendi kitabu, whoever does not love does not know God. Mwenye apendi ajue Mungu, kwa sababu Mungu ni mapenzi. Mna get, guys? So that is the word of today and just wanted to nasome tu hiyo ndio mjue. So as I was saying, huyu msee manzee amekuwa akitufuatilia, amekuwa akitufuatilia and I'm kinda confused, like sijui nifanyaje yani, but najua mtume ako mahali ananisikiza and hawatatuweza, they will never, they will never. Unaona, kwanza kitu mzuri ni nasikia pande ya Riaga wameshinda, wamesaidia baba yao and it's kind of interesting. Pia mimi niko sure Jonte tutashinda huyo mtu, tutashinda huyo, sijui Mkamba, sijui ni Mjaluo, but the good thing ni Maxwell anawatumia and tutaconquer, tutawashinda na kila kitu itakuwa sawa. Mimi mission yangu ni hii mwaka, hao wenye wamekuwa wakiteswa na Maxwell waachiliwe huru na everything will be fine, everything will be fine. And I do thank God for everything. I do thank for God for everything. Amenitoa mbali. Ile time nikiwa nasumbua kina Mark manze, ni God manze, ni God siku zote and we do appreciate God. So if you're watching me, continue praising God. Na mkae mkijua Mungu achezewi. Mungu achezewi. Ukijoke na Mungu, eventually maisha yako you'll be dead, unaona? So many people are dying day in day out, every second kuna watu wanakufa, kuna watu wanazaliwa, and take any moment to praise the Lord cause Mungu achezewi.
If you joke with God, honestly your life is going to end up and utasaulika. So right now nataka ni nini, like kama kawaida nataka ni vile nimewambia, nimewapatia kavas and vitu mingi zinafanyika, and I do praise God for giving me this life, and life will be just be good, unacheki. So mimi na cameraman wangu leo tumeamka mapema just to, unajua, ku praise God, because unajua insecurity pia place tuko is very very risky. Unaona, it's very very risky. So guys, I'm preparing myself niende Nairobi because huku hapana, huku Bungoma hapana, huku iko na wenyewe honestly. We because siwezi pigana na mtu kwao. I can't just fight that man huku kwao because huku ni kwao, unaona, wanasemanga a dog, umbwa uwe na bweka kwao. So siwezi enda tu na nianze kupigana na yeye, unaona. So jana nimekuwa na mtume, ameniambia niharakishe, akaniambia huyu ni agent wa Maxwell na atashindana naye ampige, yani ammalize. Na akasema Maxwell lazima angamizwe. But tunashukuru Mungu kwa kila kitu, kwa uhai anayotupatia, and everything will be fine, unaona. Tunashukuru tu Mungu everything. Kwa wale wamekuwa kitu nini, kwa kutupatia mkono ya heri, like kutupatia more advices on what to do. Tunashukuru tu Mungu sana, tunashukuru Mungu kwa yoyote. And let us just continue praising God. Let us continue worshiping God. Never give up, never give up on anything you are doing. Praying, fasting is the only weapon. Unaona? So let us just continue praising God kwa sababu manzi maisha ni ngumu, maisha ni oh.
Huyu Salim ako chini. Nataka mnitafute almasi yangu niliyoiba. Na tutakutana, tutasoma hiyo barua.
Wa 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 wa. Wamedisappear. Salim ako wapi? Wewe wameacha vitu zake, wameacha vitu wa. Ndafanya nini sasa? Wai, nafanyaje bwana? Wamechukua Salim, wamechukua Salim, ndafanyaje? Itabidi sasa nimeenda kwa hiyo nini? Nisome nione wameenda wapi. Ukipata almasi Bungoma, oho. Itabidi nimetafuta almasi sasa. Wah, wah, wah. Ndio hii location tumefika. The location yenye nafaa kupata Salim nimlete sijui almasi. Almasi yenyewe hadi sijui nitapata wapi. Sijui kitu yoyote kuhusu hizi vitu za Salim. Nikaa nafika location yenye niliambiwa na huyo mtu alipotea. Sijui kani huko iko.
Salim, ulidhani utatuweza?
Guys, cheki kenye mtu anafanya.
Hauna nguvu, hauna nguvu wewe. Hauna nguvu.
Wow. Huyu mtu anafanya nini Salim? Kwa ni mchawi? Jesus Christ. Nitafanyaje na hadi sina almasi yenye nimeambiwa nilete? Nitaambia huyu mtu nini?
Hauna nguvu wewe. Hauna nguvu.
What?
Salim, hauna nguvu wewe.
Anasema ati hana nguvu. Sio mtume akuja msaidie. Nilidhani kuna mtume.
Huyo mtume wake si akuje. Yuko wapi huyo mtume? Huyo mtu anataka kumaliza Salim. Hebu acha niende niongee naye before Salim amalizwe. Nisirudi Nairobi peke yangu. Ndio mimi.
Leta mzigo niliyokutuma.
Bado sijapata, sijui hata hiyo Salim, hiyo mzigo ya Salim sijui nitapata wapi yani.
Wewe ni kama upendi rafiki yako. Kama utafanya venye nakuambia, huyu rafiki yako namuua.
Hapana, usimuue, usimalize tafadhali. Mimi hata simjui, tumejuana juzi, mimi ni cameraman wake.
Ah, hiyo ni uongo.
Hapana.
Mzigo nilikutuma.
Mzigo sijapata bado. Lakini acha muamushe kwanza alafu tumuulize.
Kama utaleta mimi namuangamiza.
Usimalize, tutakuletea mzigo ukimwamusha.
Kuna kitu kama hiyo. Hiyo unadanganya.
Acha mzigo wako nitakutafutia. Yeye ndiye anajua tu pale hiyo mzigo iko. Maybe umwambie, umwamushe, nimuulize basi. Rada man, rada. Nini nafanyia msee? Ama ni mtu wake amekuja. Kama anguka acha nichukue Salim tuishie. Salim twende, Salim twende. Acha nichukue shati yako.
Nimefanyika.
Twende, twende.
Nimefanyika.
Mimi msee sijui.
Pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole.
Ah, poa poa.
Mama, ni nini? Kwani unafanya nini hapa baba?
Kuna mtu alimshika na
Hapa ni kwa chai, unafanya nini baba hapa?
Ah.
Hapa ni kwa chai, nyumba huku ni kwa roki. Unafanya nini anko? Hebu tuende hivi nikupeleke na huku. Hapa ni kwa chawi. Twende baba. Hapa ni kubaya. Twende hivi nikupeleke. Twende hivi nikupeleke baba. Ah, huku ni kwa chawi. Twende pole pole huku. Kubaya. Mlikuwa mnafanya nini huko nyuma? Huko nyuma mko kwa wachawi.
Oh.
Huko kuna wachawi wengi sana. Warogi, wauaji.
Sasa
Sasa mko mnafanya nini?
Si unajua tulikuwa
Mlikuwa mnafanya nini huko?
Tulikuwa tumekuja huko Bungoma kutibu mtoto fulani alikuwa mgonjwa huko.
Kufanya nini? Ehe.
Sasa alikuwa amekuja kutibiwa. Mtume alituma Salim akuja mtibu. Ndio sasa hiyo ndio kisanga imetupata huko.
Sasa kisanga ikawapata hapo, hizo rumu ni nyingi. Unaona nyumba tu nyumba ni warogi wote wako hapo.
Wachawi.
Eh, ndio nikapata ule mzee ameanguka hapo chini. Ndio akawa anasaidiwa.
Oh.
Ndio tukamleta mpaka huku.
Sasa sisi tulikuwa tunajua hiyo, tulikuwa tu tunajua tutakuja hapa Bungoma tumalize shughuli yetu na tuende. Lakini sasa visanga ndio hiyo hapa na pale.
Eh, wachawi wengi.
Wachawi ni wengi.
Manyumba ndio hizo.
Eh, si hatukuwa tunajua kuna wachawi.
Eh, wako wengi sana.
Wako.
Kuna manyungu, kuna nini, mambo bidhaa bidhaa.
Oh.
Eh, wako aina aina.
Sasa Tutafanyaje ndio tutoke huko sasa?
Sasa itabidi muombe Mungu.
Tuombe Mungu.
Eh, awatoe juu huku uchawi ni mwingi, madawa ni nyingi zimeshika watu.
Oh.
Kuna madawa zimetoka Tanzania, Uganda, TZ, kila mahali unaona.
Oh.
Mungu sijui mtafanyaje, lakini kutoka hapa ni kwa uchawi. Mimi nilimpata bradangu akiwa kwa mahali mahututi mbaya sana. Na mahali mimi nilienda ni mahali kwa uchawi.
Oh.
Na mimi nilikuwa natumia nilikuwa napelekwa kwa uchawi. Nikapelekwa kwa uganga. Nikapata mambo action mbaya.
Oh.
Eh, mahali nilipelekwa sikuamini.
Oh.
Kwenye mashimo pembeni za baharini huko, baharini huko chini huko kwenye madipu, lakini Mungu akanitoa.
Oh. Akakutoa.
Sasa huyu mwenzangu nikauliza Mungu wangu penye ameanguka namtoa wapi? Nikauliza Mungu wangu namtoa vipi mahali hapo? Nikatembea, nimepelekwa mapembeni, nikawekewa vinyungu Nikiwa visu huku, panga huku, nikalie kiti, nawekwa nguo. Napigwa na kuku huku, nyeupe, nyeusi, tolewa manyoya na wachawi.
Na na wachawi.
Sasa ndio nikauliza huyu brother yangu ako chini, juu ako mgonjwa, napeleka huko vipi?
Oh.
Na ilikuwa ni mahali sehemu mbali kutoka hapa tuende mpaka Tanga. Sehemu inaitwa Tanga.
Tanga.
Juu apigwe na ile kuku nyeusi, nyeupe inazunguka hivi, inazunguka na huku na huku.
Oh. Oh.
Awe amevalishwa nguo, atoe nini? Trouser, avalishwe akae chini, panga iko hapa mbili, ndio azungukwe hivi na mfiringo hivi.
Eh. Eh.
Sasa sikuweza juu yeye hana pesa, huyu mwenzangu ameanguka huko.
Oh, waliwaahidi pesa.
Eh, waliahidi pesa. Sasa hizi pesa tukuwa na, wakasema tuendatekana pesa 100,000.
Alimkuwa nayo. Oi, he, he.
Sasa sisi hatuna hata shilingi 10,000 hakuna mtu kuchangia.
Hamna. Hamna.
Ndio tumpeleke aganguliwa to atolewe hizo vitu.
Hakuna. Hata
Na mganga naye ako serious, ako na taka pesa.
anataka pesa.
Eh, hizo manyoya mpaka zitolewe za kuku akipigwa nazo nyeusi, nyeupe.
Eh.
Sasa sisi hatukuweza.
Lakini Salim wetu atakuwa sawa.
Lakini Salim tunamwambia Mungu atamsaidia.
Mimi niko sawa, mimi nasikia tu niko sawa.
Eh, thank you.
Eh.
Wah, hawa watu kwani Jonte?
Eh.
Kwani hata walinichukuaje bana?
Ulishikwa tu na kabu ukaanguka.
Abutua. Nataka kujua.
Sasa wewe ndio ulitusaidia pale?
Eh, mimi nikusaidia pale wakati ulikuwa umeanguka.
Umesema pia ulikuwa kwa wachawi.
Eh, mimi nilikuwa mchawi, nikaingia kwa wachawi, nikafanya uchawi wote. Lakini sasa hapa ni Bungoma. Na hapa Bungoma ni mahali pabaya sana, upondoke hapa mahali.
Njoo nipatie mic. Yeah.
Hapa mahali pabaya sana. Upondoke.
Sasa uliingiaje kwa wachawi?
Mimi nilikuja kupelekwa na mtu, lakini sasa uchawi nikaipata uchawi. Lakini ni mbaya.
Sasa watu wanaidingi mtu kumpatia pesa. Wewe walikupatia pesa?
Na walinipatia pesa ndio niingie. Dakika mwisho watu wangu wakakufa. Nikaroga watu wengine wakakufa na hiyo chawi.
Walikupa pesa ngapi?
Walikuwa wametupatia shilingi 10,000.
10,000.
10,000, alafu nikaua watu kama 10 hivi.
Sasa kila mtu
Ndio hiyo pesa 10,000.
Sasa huyu Maxwell anapatikana wapi huyu Maxwell? Juu
Aonekangi yeye anakuanga ni kama ghost. Yaani kama spirit. Yaani anakuja na anapotea juu kwa juu. Unaona, huwezi mjua. Mtu anaelewa sahihi lakini dakika 5 ni vumbi. Anapotea, is a spirit, inakuanga spirit.
Hebu John tuele hapo uliota. Unajua mimi niliambiwa na mafans wangu the moment nimekaa na mtu nikimuoji kuna maji nafaa nikupatie unanawa nikauliota. Kama ni wa shetani uta nini? Uta
Kuna ingine nakujanga, ankoacha nikwambie kitu kimoja. Kuna ingine nakujanga mtu akikusamia na mkono, ile mkono hivi, umechukua nini? Amekuchukua kila kitu yako yote. The whole spirit anakuchukua ya. Sasa utajua. Eh,
Hebu acha nikunawishe kwanza ndio nione kama unajua wanasema hii ni maji ya Mungu.
Ya Mungu ya.
Kama ulikuwa mtu mbaya eventually utakufa. Kama ulikuwa mtu mzuri utabaki tu hivyo.
Sawa. Eh. Asante. Juu nilienda huko nikasalimiwa mkono, kidole yangu ikashikwa, ndio nikachukuliwa huko na mtoto wangu mpaka akachukuliwa huko. Na mtoto wangu alikufia huko.
Ndio alikufia wapi?
Huko huko jua hii devil.
Sasa uliingia aje? Umesema uliingia aje?
Mimi niliingia kupatiwa pesa 5,000, 10. 10 naambiwa utapata 100,000. Kakuwa nimeingia nikaingiza watu, hata nikaingiza watu wengine wengi. By the way, mwisho nikajikuta niko zero work.
Sasa hao watu walikupatia pesa?
Wanipatia pesa 10,000. Baada ya kukaa kuona kule venye kuko na uganga iko hapo, Mungu Mwenyezi Mungu akanipatia hekima, nikatoka na nikatoka kabisa huko. Wakati napisha nikatoka huko kabisa.
Sasa waliua watu wako ama walifanya
Walichukua mtu wangu mmoja,
mtoka mgani?
rafiki yangu, na mwingine nikapatiana. Hasa baada ya kujua wenye wanafanya, ikabidi itoke tu. Juu ile mambo walikuwa wanafanya hapo reacting ni mambo mbaya. Juu tulikuwa tukiingia mpaka utoe nguo, Worship nayo bila nguo kanisani ndani.
Mnaworship bila Hivyo hivyo mwili.
Bila nguo. Tuingie ndani tutoe nguo na ni kapeti. Afu ndio tutoke. Tupu tupu. Tunakuwa tuko
Huko ndani mko tupu tupu bila nguo.
Uchi tuko uchi.
Na mnaingia na kiatu na slippers.
Hakuna kiatu, hakuna slippers. Na ukiingia unaingia kinyume nyume ni hivyo hivyo. Tuko waume na wanawake. Sasa kuja kurealize mimi Mwenyezi Mungu mwenye alinipatia power ndio nikatoka huko kabisa. Na Mungu akanisaidia kabisa nikatoka huko kabisa. Akasema Mungu anisaidie na nikatoka huko.
Unajua mimi leo ni sijui ni leo ama jana. Nilikuwa tuna urafiki yangu huyu John. Jina yake ni John. So nilikuwa nahubiria watu naambia vile kuko. Then nikajipata sijui nasaidiwa sijui nini.
Afu huko kuna nini? Ukifika kwenye hiyo church utakuta magari ziko mingi. Tena kila mtu anakuja na gari yake. Ufai kuwa na mtu akiingia gari moja, kila mtu gari moja. Na hiyo church carpet nyekundu.
Nyekundu ni black,
Red carpet ndani. Sasa mkiingia pale ndani hapa nyuma kuna mahali ukiingia unatoa kila kitu mpaka handwear, kila kitu, chupu, kila kitu unaweka wapi? Na maana unafika unaoga, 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 mnaingia kule. Mnasimama. Venye ulizaliwa ndio mnakaa hivyo. Kuna laini ya wanaume, kuna laini ya wanawake.
Iko huku Bungoma?
Huko huko. Iko hapo hapo Bungoma hapo. Kuna laini ya wanaume, kuna laini ya wanawake. Uona huko utoke huko nini? Kunaitwa nini huko mahali?
Naenda Nairobi, kwetu ni Nairobi.
Na kwetu ni Nairobi.
Ah.
Na ulikuwa umetoka Nairobi umeenda wapi?
Sasa wewe ulikuwa unakuja ku Bungoma kunini? Kuponya mtu.
Sasa utoke huko kuja Nairobi.
Ni Nairobi.
Utoke huko kuja Nairobi. Juu hapo mahali kuna wachawi wengi sana. Mimi anko nakusihi mahali hapo usikae. Juu ni kifo, Mungu akusaidie kuja huko.
Yeah, hapo ni kweli.
Juu ni mahali si pazuri. Watu wamekufa, wamedidimia. Mimi naomba kuja huko. Masolo huko, naitwa Masolo huko, unaona? Si mahali pazuri. Ni mahali mapepo ziko.
Oh. Huko Bungoma kuna mapepo
mbaya sana. Bungoma kuna mahali mapepo mbaya sana. Tena watu wanahubiri, utasema mtu anahubiri kumbe ahubiri ni mapepo. Madevo. Lakini Mungu ana utoke huko, Mungu akusaidie kijana wangu.
Amen, amen.
Usikae huko.
Amen.
Na kuambia kijana wangu, mimi nimekaa nimejionea na macho Usikae huko.
Macho yako.
Hii nimekwambia na macho yangu ita jicho yangu. Usikae huko. Kuja uishi huko.
Sasa umesema nitoke tu huku.
Utoke huko kabisa. Na ufikirie kabisa babangu. Ukuje ukae huko. Na uombe Mungu akutoe huko. Juu mashetani ziko nyingi.
Sasa unajua nilikuwa nimepiga hesabu kama sasa ni saa 10. Nataka by saa 12 nichukue gari kama nimeenda ni Nairobi.
Na sasa kama ulikuwa una pesa nani atakusaidia?
Sasa niko na pesa.
Uko na pesa?
Eh, niko na pesa.
Panda gari, muongee na watu wa matatu kama atakusaidia.
Stage napanda stage. Unajua ile msichana
Kuna stage iko hapo. Kuna mama utampata hapo. Anaitwa Karo.
Hiyo stage iko kwa hiyo barabara nikienda hivi.
Kuna ingine imeenda hivi na kuna ingine imeenda hivi.
So ni ndio kwa barabara. Unajua last time ningekuja nimenini huko.
Kuna ingine ya kwenda huko juu. Kuna Karo, kuna Makiamina pale. Ndiye atakudirect akupeleke pale. Akwambie shuka na gani? Shuka na chini. Pale ukipanda pale ndio utaenda. Bora uwe na bagi yako, una wasiwasi. Juu stage ziko nyingi hapo. Lakini baba usikae hapo mahali. Mahali pabaya. Mwanangu usikae huko. Wewe ni ndugu yangu. Ni mahali nimekaa. Mungu akusaidie. Ufike salama, ukifika Nairobi ufike salama. Lakini toke kwa wachawi huko.
Si pia utoke huko uende Nairobi ama?
Nairobi ni kuzuri lakini huko hapana, Bungoma huko huko.
Sasa si basi utoke huko uende Nairobi ama?
Mimi siwezi toka hapa kuja Nairobi. Hapa Nairobi ndio nilikuja kukaa. Kuja kukaa Nairobi sina shamba.
Oh, Nairobi una shamba.
Sina shamba.
So si unaenda unatoka tu hapa na Bungoma unaenda kufanya kazi Nairobi, unaenda kutafuta huko kazi.
Kutafuta kazi. Sasa hapa ndio kukaa, ndio kuishi, lakini shida, matatizo nyingi. Maana natoka hapa naenda kutafuta nini huko kazi huko mijengo, nakosa kazi. Unaona nko? Unanielewa lakini?
Elewa.
Nakosa.
Mara naenda kule sokoni, kuna mahali kunaitwa soko hapa hivi, soko mjinga hapa ina soko mjinga. Kubeba zile nyanya nini vitu kupeleka tu barabarani. Sometimes nakosa. Sasa sometimes inabidi nichukue gunia niokote plastic mitaroni. Nipate riziki nipime kilo 5, kilo 3. Unaona? Juu sina sitaki kuibia mtu, sitaki wizi. Juu Nairobi ni mahali ukicheza unauawa tu. Sasa nachukua gunia. Nachukua plastiki hivi kwa mitaro hivi, watu wanaona kama ndo wazimu, ndio neno napima. Napata shilingi 5, 10, nakuja napika. Na nikuja kwangu kupika, nachukua zile gunia. Unaona gunia? Ndio napikia nazo.
Na ile pesa yenye watu walikupatia yangu ulipeleka wapi?
Zile pesa walinipatianga zile za uchawi kule. Hizo pesa za uchawi hakuna kitu nilifanyanga. Zilikuja zikaisha kama upepo. Na ndio nikatoka huko kwa devil. Ziliisha kama upepo. Na ndio Mungu akanisaidia nikatoka huko kwa spirit.
Hadi mimi nilikuwanga huko nikatoka.
Ulikuwa umeingia?
Nikatoka nikaona wanisaidii. Nikatoka na
Wanadanganya mtu hata anza kumwambia 10,000 tutakuongezea, ukipata 10,000 itakuwa 100. 100 itakuwa 500.
5.
By the way, dakika mwisho unakuta kwa zero wako. Alafu huku kuna watu wenyu wanakuliwa damu huku nyuma. Unauza mtu wenyu moja anakuliwa moja lakini hujui.
Moja moja. Moja moja.
You don't know. Unaelewa? Unakuta unatoa sadaka mtu, unatoa sadaka, unatoa sadaka, unatoa sadaka. Ndio unaona mambo yako inaendelea mbele. Before ujue ni Mungu akutoe hapo.
Sasa basi si tuharakishe mimi na John hapa the cameraman. John, slippers zangu umeziona? Oh, ndio hizo, ndio hizo.
Uko sawa?
Acha sasa mimi tuharakishe tuende Nairobi juu
Muondoke. Mwende Nairobi, kwanza uchukue basi hapo mara moja. Kwa hiyo mama nimekuambia huyu mama
Pesa ya transport ni pesa ngapi?
kutoka hapo mpaka Nairobi itakuwa 1000 1300.
Mpaka Nairobi ni kutoka Na sasa mimi nimekuja huko Bungoma.
Lakini ukibageni
Na sasa nikuulize, mimi nilikuja huko Bungoma na 1800, itakuwa tena aje 1300 tena kuenda?
Ni Krismasi imepanda, unajua inaenda na mwaka penye inaenda transport. Unaona? Kama sahii Disemba sahii unaweza lipata 2,000. Eh. Kama sahii kwenda ni pesa nyingi, kurudi itakuwa rahisi. Eh.
Sasa basi jipange. Jipange tuende.
Pole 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 anko. Eh.
Jipange tuende. Tuone vile itakuwa manze.
Eh, juu huko Bungoma angalia, afadhali kuja tukaeka huko ni kubaya.
Huku
Una wachawi wengi sana baba.
Sasa acha basi mimi niende.
Haya.
Na mimi nashukuru tu sana kwa kuni.
Karibu karibu nyumbani kwetu. Asante, karibu.
Sasa.
Haya, karibu.